Rafiki yangu mpendwa, naomba nichukue nafasi hii tena kukualika kwa mara nyingine katika mfululizo wa tafakari juu ya mada inayosema Mungu wetu ni mmoja. Na leo tunalo somo la kipekee sana, ni juu ya nafsi tatu za Mwenyezi Mungu. Hili ni somo la muhimu, lakini pia nipende kusema kwamba ni somo linaloonekana kuwa gumu sana kueleweka kwa watu wengi. Wengi sana hawalielewi somo hili na huenda wanaweza kuwa wanalifundisha isivyokuwa. Kwa hiyo tunahitaji Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kuelewa somo hili, kwa sababu kwa hakika hivi ndivyo Mwenyezi Mungu alivyo. Na ninakusihi rafiki yangu uweze kuandamana pamoja nami katika tafakari ambayo iko mbele yetu sasa. Nianze tu kusema rafiki yangu kwamba katika vitabu vya Torati, vitabu vya manabii pamoja na vitabu vya Injili kuna fundisho la umoja ndani ya wingi. Katika kitabu kile cha Mwanzo kwa mfano, Mwanzo sura ya 2 sura mstari wa 24 inasema kwamba kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao hao wawili watakuwa mwili mmoja. Katika ndoa tunaona falsafa ya umoja katika wingi, umoja katika wingi. Kwa hiyo tunaona bayana kwamba Mungu anasema kwamba hawa watu wawili ingawa wanaonekana kwa macho yetu kwamba ni watu wawili wenye miili tofauti, lakini kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema kwamba watakuwa ni mwili mmoja. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema juu ya fundisho hili la ndoa. Katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 10 mstari wa 30 mpaka 33 tunaona Yesu Kristo akijitambulisha kwa Wayahudi akisema kwamba mimi na Baba tu umoja. Mimi na Baba, yani Mungu wa mbinguni, tu umoja. Basi tunaona kwamba Wayahudi wakaokota mawe tena ili waweze kumpiga. Lakini Yesu akajibu na kuuliza swali, akasema kwamba kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu wakasema, kwa ajili ya kazi njema kwa hakika hatuwezi kukupiga mawe, bali kwa kukufuru na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya wewe mwenyewe Mungu. Bila shaka ukitafakari vizuri juu ya aya hii utaona kwa hakika kabisa kwamba Wayahudi walielewa kauli ya Yesu Kristo aliposema kwamba mimi na Baba tu umoja. Walielewa kwamba anajitambulisha kwao kwamba yeye ni mmoja ya nafsi za Mwenyezi Mungu. Lakini basi kwa sababu hawakuwa tayari kuamini, wakataka kuchukua mawe wakidhani kwamba anamkufuru Mwenyezi Mungu, lakini hakika alikuwa anasema jambo lililokuwa la hakika na walitakiwa kuweza kuamini hivyo. Kuna ushahidi mkubwa sana wa maandiko ya Mwenyezi Mungu. Kuna ushahidi mkubwa sana katika maandiko juu ya kuwepo kwa nafsi tatu za Mwenyezi Mungu. Bila shaka ni jambo ambalo haliwezi kupingika. Moja ya ushahidi huo ni ukweli kwamba nafsi tatu za Mwenyezi Mungu zilishiriki pia katika uumbaji. Kuna nafsi zaidi ya moja za Mwenyezi Mungu ambazo zilishiriki katika uumbaji. Katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 tunaona kuwepo kwa nafsi zaidi ya moja za Mungu. Katika aya hii tunasoma kwamba Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Ndivyo maandiko haya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Yanatumia taswira ya wingi kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki na nchi yote. Lakini aya hii ya Qur'an tukufu 15:26 unaiona kwamba nayo inatumia taswira ya wingi. Nayo inasema na tulimuumba. Haisemi kwamba na nilimuumba. Inasema kwamba na tulimuumba mwanadamu kwa udongo mkavu unaotoa sauti. Ndivyo aya hizi kwa pamoja zinavyosema. Na kwa hakika unaweza kuona kwamba aya hizi zote zinatoa taswira ya wingi, na tulimuumba na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Ndivyo aya hizi zinavyotoa taswira ya wingi kwa kuonyesha kwamba Mungu ana nafsi zaidi ya moja. Katika Korani 4 aya 154 nayo inatoa taswira ya wingi katika habari ya uumbaji. Inasema, enyi watu, ikiwa ninyi mna shaka ya kufufuliwa, basi kwa hakika sisi tulikuumbeni kutokana na udongo. Ndivyo aya hii inavyosema kwamba sisi, na bila shaka wanadamu waliumbwa na Mwenyezi Mungu na sio malaika au na kiumbe kingine. Na kama waliumbwa na Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe anajitambulisha kwamba hakika sisi tulikuumbeni kutokana na udongo. Katika Korani 22 aya ya 5 inasema kwamba na tukanyanyua mlima juu yao hao Mayahudi. Wakati Mungu aliposhuka hapa duniani kutoa amri zake, akampatia Musa na kuzitamka na kuzihubiri katikati ya taifa la Israeli.
Aya hii inasema kwamba tukanyanyua, anatumia aya inayoonyesha taswira ya wingi, na tukanyanyua mlima juu yao hao Wayahudi kwa kufanya agano nao. Bila shaka kwa mara nyingine tena unaweza kuona kwamba aya hizi zinatoa taswira ya wingi. Lakini basi swali la muhimu sana sasa linaweza kuwa, je, wingi huu unaundwa na nini? Katika kitabu kile cha Zaburi sura ya 3 tunaanza kutafakari juu ya wingi huu unaundwa na kitu gani. Katika aya hii tunasoma maandiko yanasema kwamba kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika. Kuna neno lililotumika katika uumbaji na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Ndivyo aya hii inavyosema. Lakini huyu anayeitwa neno ni nani? Katika kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3 imeandikwa kwamba hapo mwanzo neno alikuwako. Hapo mwanzo neno alikuwako. Aya hii inatumia picha ya nafsi kwamba neno alikuwako. Haisemi kwamba neno lilikuwako. Neno alikuwako, naye alikuwa Mungu. Huyu neno alikuwa Mungu, naye alikuwa na Mungu. Kwa hiyo neno huyu ni nafsi, yeye alikuwako tangu mwanzo, lakini pia alikuwa na Mungu na pia alikuwa ni Mungu. Ndivyo aya hizi zinavyosema. Aya hizi zinaendelea kusema kwamba kwa njia yake huyu neno vitu vyote vilivyoumbwa. Tunapotafakari juu ya mfumo wa jua, tukaangalia jua, sayari, nyota na mfumo huu wa galaxy, na galaxy zingine zote, tunaona maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema kwamba kwa njia ya neno vitu vyote viliumbwa. Sisi wenyewe tuliumbwa na neno. Hakuna hata kiumbe kimoja kilichoumbwa pasipo yeye. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Kwa hiyo mifumo yetu yote, kila kitu tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. Aya hizi zinaendelea kusema kwamba naye neno ambaye alikuwa ni Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana kondoo atokaye kwa Baba. Hivi ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema katika habari ya huyu neno. Katika Korani tukufu nayo inasema huyu neno ni Yesu Kristo. Katika kitabu kile cha Korani 3:45 tunasoma aya inayosema kwamba kumbukeni waliposema malaika, ewe Mariam, bila shaka Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za neno litokalo kwake. Kwa hiyo huyu neno alikuwa kwa Mwenyezi Mungu. Jina lake huyo ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Kwa hiyo tunaona wazi kwamba huyu neno anayeongelewa katika vitabu hivi vyote ni Yesu Kristo, ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Lakini kuna ushahidi mwingine ambao Yesu mwenyewe anajitambulisha katika maandiko akisema kwamba yeye alikuwepo tangu mwanzo hata kabla ya kuwepo ulimwengu huu. Kwa hiyo ulimwengu huu tuliojadili katika somo lililopita, kwa hakika yeye wenyewe ulimekuja baada yake. Yeye alikuwepo na yeye hana mwanzo wala mwisho. Katika kitabu kile cha Yohana sura ya 17 aya ya 5, Yesu anasema kwamba na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu huu kuwako. Kabla ya kuumba kitu chochote mimi nalikuwa pamoja nawe nikiwa na utukufu ule ule wa kiungu. Ndivyo aya hii inavyotuambia. Katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 8, aya hii inasema kwamba kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, nao ni Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na nafsi hizi ndizo zinazotengeneza umoja katika Mungu. Ndivyo aya hizi zinavyosema, Baba, Neno yani Yesu Kristo pamoja na Roho Mtakatifu. Tumeagizwa pia kwamba wale wote wanaoamini wabatizwe katika nafsi hizi tatu. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyotuagiza. Aya katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 aya ya 19 inasema kwamba basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wale wote wanaoamini maandiko ya Mwenyezi Mungu wanapaswa kubatizwa katika nafsi tatu za Mwenyezi Mungu ambazo ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema. Mungu akubariki sana unapoendelea kutafakari juu ya somo hili la kipekee sana. Na nikusihi tena kwa mara nyingine rafiki yangu kwamba uwaambie rafiki zako juu ya ujumbe huu. Waambie kwamba maandiko kwa hakika yanasema kwamba Baba na Neno yani Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni umoja, na hizi ndizo nafsi tatu za Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana. Na nikusihi tena uendelee kuchunguza maandiko haya kupitia katika tovuti na blogu zifuatazo, na Mungu akubariki sana.